Ni kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 42 na ni baba wa watoto watano. Alikatiza masomo kutokana na hali ngumu ya maisha na akajielekeza kwenye ubunifu. Elimu yake ya darasa la sita kamwe haikuwa kikwazo kwenye ubunifu. Amefanikiwa kubuni jiko sanifu linalotumia kokoto na vipande vya matofali ya kuchoma. Je, ni nani huyu? Mimi ni Ferdinand Irunde, ungana nami kuiangazia safari yake na kumbuka leo ni siku ya ubunifu duniani.
Kwa jina naitwa Musa Nasoro. Majiko yetu tunatumia tofali za kuchoma. Tofali kama hili, unachukua kipande kama hiki cha tofali, unakivunja vunja, vinatoka vipande vidogo kama hivi. Vikishatoka vipande vidogo kama hivi, unaviweka kwenye jiko. Baada ya kuweka matofali hayo, unachukua moto, tunaunganisha. Unaweza ukatumia sola, unaweza ukatumia betri ya simu, unaweza ukatumia umeme kwa kuunganisha na chaja ya simu. Sasa mimi hapa kwa sababu sina umeme, natumia sola hii ambayo imechajiwa. Baada ya kuchajiwa nachomeka USB hapa. Nikishachomeka USB basi navuna umeme unaotoka hapa kuja kwenye hili jiko.
Mahakika ukistaajabu ya Masudi Kipanya utayaona ya kijana huyu mbunifu. Yeye anasema Mungu pekee ndiyo alimtunuku karama hii. Safari yake ya ubunifu ilianzia kwenye kutengeneza vitu vidogo kama saa na redio, baadaye akapata wazo la kuja na ubunifu wa jiko hili sanifu. Kipindi cha mwaka moja unusu katika kazi yake ya utengenezaji wa majiko haya kimetosha kujitambulisha yeye na bidhaa yake ndani na nje ya mipaka ya Singida kutokana na kuuza majiko haya kwa wateja wa mikoa mingine. Je, nini kilimsukuma kufanya kazi hii?
Tuliona jinsi ambavyo jamii nyingi wanateseka. Kuna watu wanashindwa kula kwa sababu ya kukosa mkaa. Kuna watu wanashindwa kula kwa sababu hana hela ya kujazia gesi. Baadaye tukaona haya machenga haya ambayo yanatupwa kama uchafu, tukaweza kuwazia kama tukipata kitu ambacho kitapepea, hizi chenga zinaweza zikawaka, kwa sababu chenga hizi kwenye jiko la kawaida ukiweka haziwezi kuwaka, lakini tukawazia kama zikipepewa zinaweza kuwaka kwa sababu zinafosiwa. Zinapopepewa ina maana ipende isipende lazima iwake, kwa sababu inafosiwa kwa kupepewa. Kwa hiyo tukafikiria pia kuweka matofali ya kuchoma kwa sababu yana asili ya kushika moto. Tulipoangalia kwenye matanuru ya kuchoma matofali, unaona matofali yanakuwa mekundu yanaposhika moto. Tukaona tukiweka hivi pia itawezekana. Kwa hiyo tulipojaribisha tukafaulu. Tukaona tofali zinapata moto kabisa, yani huwezi kujua kama ni tofali. Yani yenyewe inakuwa kama mkaa kabisa. Kwa kusapotiwa na hizo chenga. Chenga inakuwa kiwashio. Lazima usapoti na chenga zikiwaka, kwa hiyo jiko linachemka na moto wake ni mkali, yani halina shida kabisa. Kwa hiyo safari yetu ilianzia hapo.
Hii idea uliipata kwa kusoma ama kuona mtu anafanya?
Sikusoma na wala sikuona mtu aliyekuwa anafanya. Bali niliwahi kuona bidhaa fulani hivi ambayo ilitoka mahali, lakini baadaye nilipoiangalia nikawa nimeiongezea kwa ubunifu wangu mpaka ikaweza kukamilika kufikia kiasi hiki.
Ilikuwa ni bidhaa ya nini?
Ilikuwa ni jiko pia.
Muundo wa jiko hili binafsi umeniacha mdomo wazi. Shauku yangu kubwa ni kutaka kufahamu malighafi zilivyotumika kutengeneza jiko hili zinavyofanya kazi. Mtazamaji, unaweza kujiuliza ni kwa vipi vipande vya matofali, kokoto au chenga za mkaa pamoja na mota inayotumia nishati ya umeme vinaweza kufanya kazi kwa pamoja kiasi cha kuwasha jiko hili. Kijana huyu anasema nishati ya umeme inatumika kuwasha mota iliyofungwa katika jiko hili ili kusaidia kuzungusha feni iliyoko ndani ya jiko na kupepea moto wake zaidi. Hapa anaelezea namna anavyounda jiko hili.
Jiko hili tunatumia udongo wa mfinyanzi, ambao ule udongo wa mfinyanzi unatengenezwa kama chungu, tunaweka matobo, alafu baadaye ule udongo unachomwa. Baada ya udongo kuchomwa unakuwa imara, alafu kisha tunatengeneza fremu ya hili jiko. Tukishatengeneza fremu ya jiko tunaweka hicho chungu, basi tunaweka, tunalibana vizuri, alafu tunaanza kazi ya kutengeneza huo mtambo ambao uko chini ya pale kwenye ile jiko kuna mtambo ambao uko chini, ndio tunaanza kutengeneza huo mtambo. Malighafi zake tunatafuta makopo ambayo watu wameshatumia wametumia rangi zimeisha. Kwa Kwa hiyo sisi tunachukua yale makopo. Kwa hiyo makopo pia sio uchafu kwetu sisi, ni mali. Kwa hiyo tunachukua makopo alafu tunafunga hapo kwenye jiko. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika. Kuna mota, tunatumia mota ambazo hizo mota tunazinunua. Na tunatumia waya pia, na tunatengeneza feni. Feni tunatengeneza wenyewe. Alafu baada ya hapo ndipo tunakamilisha mtambo wetu na jiko linaanza kufanya kazi. Ndio.
Na umeeleza vitu hivyo, pengine jiko hili linatumia tu mkaa na matofali, tofauti na vingine. Mota inasukumwa na nini?
Mota inasukumwa na umeme. Umeme huo tunatumia umeme mdogo sana kwa sababu tulizingatia maisha ya Mtanzania, kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo ikabidi tutafute mota ambazo zinatumia umeme mdogo ambao utakuwa rafiki kwa mtumiaji. Kwa sababu ukiweka umeme mkubwa utakuwa bado hujamsaidia mwananchi. Kwa hiyo umeme tunaotumia, tunatumia umeme ambao unapita kwenye chaja ya simu, ambao ni umeme mdogo wa volti 5, ni ule umeme tunaochajia simu ndio tunaotumia. Na kitu kingine tunaweza tukatumia sola, power bank pia tunaweza tukatumia, hata beti za tochi tukinunua beti kuanzia 2 tukazifunga zinafanya kazi kwenye hili jiko. Beti la simu pia linafanya kazi. Ndio.
Tunayo matofali, tuna chenga za mkaa pamoja na betri ama power bank hiyo ambayo naizungumza. Pengine matumizi yake kwa mimi mteja ambayo nanunua, naweza nikatumia hivyo vitu kwa muda gani?
Kwa mfano power bank ambayo power bank yako umeichukua ni nzuri na original kabisa, unaweza ukatumia zaidi ya wiki. Alafu ndipo unaichaji tena. Betri ya simu ukipata betri ambayo ni original unaweza ukatumia kuanzia siku 3. Unatumia, baada ya hapo ikiisha chaji unaichaji tena. Matofali kwa mara ya kwanza kabisa yale tuliyoweka vile vipande unaweza ukatumia zaidi ya mwezi, kwa sababu yanapukutika kidogo kidogo, kwa sababu ni tofali ambayo tayari inakuwa imeshachomwa. Kwa hiyo inaweza kuhimili, inaweza ni rafiki kwa moto. Alafu chenga zile tunazoziweka kwa mara ya kwanza, una uwezo wa kupika, unaweza ukaupika ugali na mboga. Baadaye kama unaendelea kupika, kwa maana kuna vyakula ambavyo unapika kwa muda mrefu kidogo, unaongezea tu chenga. Tofali ziko pale pale, wewe unachukua tu chenga kidogo, una support yale matofali. Kwa hiyo moto wako unaendelea na hautumii muda mrefu kupika kwa sababu moto wake ni mkali.
Kwa mwezi natakiwa niwe na tofali ngapi?
Kwa mwezi tofali moja linatosha. Ndio.
Tofali za kuchoma.
Ndio, tofali moja linatosha kwa mwezi mzima, tena na zaidi. Ndio.
Sasa tofali zikiisha inakuwaje?
Tofali zikiisha, kuna njia mbadala ya kutumia. Hata kokoto za mawe zinatumika.
Mawe haya.
Mawe haya kokoto zake zile unaziweka pia unatumia kwa kupikia.
Hamasa ya viongozi kwa wananchi kuhusu kununua bidhaa za Kitanzania miaka ya nyuma ilitokana na wananchi kutoamini bidhaa hizo kama zina ubora kulinganisha na bidhaa zinazotoka mataifa mengine. Je, kasumba hii bado ipo? Na kama ipo, kijana huyu anafanyaje kukabiliana nayo?
Kwa kweli Watanzania ni wagumu kuamini kitu. Wako rahisi kuamini kitu ambacho kimeletwa na watu weupe wazungu, lakini wakiona mbunifu Mtanzania mwenzao ni wagumu sana. Kwa hiyo nimetumia muda mrefu kwa ajili ya kutafuta soko, na nimekuwa nikitoka masokoni, ninawasha jiko langu, ninafanya maonyesho, ninaelimisha kila anayepita, anayeuliza, ninamuelimisha. Kuna baadhi ya wengine ambao anaamua kuchukua, anaelewa kutokana na maelezo na jinsi atakavyopunguza gharama, anaamua kuchukua. Sasa yule mmoja akichukua, yeye watu wakiona kwake ndio wanaamini kwa haraka, kwa sababu wanaenda wanaona jinsi linavyofanya kazi. Kwa hiyo nimepata wateja kwa njia hiyo. Baada ya mtu kuchukua jiko, yeye kule akianza kutumia, watu wanaoenda kuliona ndio wanaamini kwa haraka, ndio napata wateja kwa jinsi hiyo. Mwitikio umeanza kuwa mkubwa na nimefanikiwa kuuza majiko mengi tu hapa mjini, hapa Singida na pia hata mikoa mingine nimeuza majiko. Tuna majiko aina tatu. Kuna lile dogo la mwisho tunauza shilingi 30,000.
Alafu linalofuata saizi ya kati tunauza shilingi 40,000, alafu hilo kubwa tunauza shilingi 60,000.
Mbunifu huyu analenga kuondoa 100% ya matumizi ya mkaa katika jiko lake ili kusaidia utunzaji wa mazingira. Shauku yake ni kuendelea kufanya utafiti wa namna ya kukwepa matumizi ya chenga za mkaa katika kuwasha jiko hili.
Lengo letu hasa ni kwamba tuondoe ukataji wa miti. Hilo ndio lengo kubwa. Hii tumeanza mwanzo, lakini bado tuko kwenye utafiti ili tuondoe ukataji wa miti. Lakini kwa sasa hivi bado tuko kwenye utafiti, bado tunatumia hizo chenga ambazo pia kwa kutumia hizo chenga tumepunguza gharama kubwa. Tumepunguza gharama kubwa kwa sababu mtu kwa njia tu ya hizo chenga anaweza kupika. Kwa hiyo tumepunguza kiasi kikubwa, japokuwa bado hatujaondoa kabisa, lakini tumepunguza kiasi kikubwa sana kwa ajili ya ukataji wa miti. Mimi nilichokuwa naomba kwa mamlaka kama watanisikia, sapoti tu, ningepata sapoti kwa sababu kazi hii inahitaji mtaji. Kuna material ambayo yanatumia hela kubwa kuyapata. Kwa hiyo wakati mwingine nashindwa kuzalisha mengi kwa sababu mtaji unakuwa hamna. Kwa hiyo unakuta unazalisha kidogo, na ukizalisha kidogo kazi hiyo hainuki, kwa sababu unakuwa unazalisha kidogo, unauza jiko moja, ukipata hiyo hela unakula tu inaisha. Kwa hiyo inakuwa ngumu kupanda juu. Kwa hiyo kama ningepata sapoti ningefurahi.
Wapo baadhi ambao wameshawishika na wameanza kutumia jiko hili. Je, wanazungumziaje ufanisi wake?
Haya majiko nilianza kuyaona kule kwenye sikukuu ya wanawake. Alikuwa amepeleka kwenye maonyesho huko, sasa alikuwa anayaonyesha. Tulivyokuja hapa akatueleza, akatuonyesha jinsi linavyofanywa na nini, tukaridhika naye tukayachukua. Natoka nichukue ni muda mrefu nimetumia, ni yako vizuri. Na wengi wameyatamani kutokana na huduma yake, yani haina gharama na nini. Kwa hiyo watu wameyapenda. Na hapa nilipo, kwa hiyo nimekuja kuchukua lingine kwa ajili ya kuwapelekea mwingine ambao aliniagizia.
Huyu ni kijana Mtanzania ambaye kupitia mawazo yake basi amebuni teknolojia hii ya jiko sanifu ambalo lenyewe linatumia kiasi kidogo kweli kweli cha mkaa, yaani ni zile chenga za mwisho kabisa ambazo watu hawana matumizi nazo ndio zinatumika kwenye kuwashia jiko, na matumizi makubwa yamekuwa ni matofali, vile vipande vidogo vidogo vinawekwa na mtu anapika ugali kabisa, kama ni dona ama kama ni maharage yanakuiva vizuri na mambo yanakwenda uzuri kama hivyo. Ni siku ya ubunifu duniani. Mimi ni Ferdinand Irunde, nimekuletea mbunifu huyo. Je, amekupendeza kwa namna gani na teknolojia yake imekushauri kwa namna gani? Hebu tuandikie maoni yako kupitia Wasafi Media.